Kubali ati nipigiwe makofi ili hali nchi inaenda kwenye shimo. Hiyo that one I will not do. Tunaelewana? Ni lazima tupange vizuri na tuko na mpango mzuri. Mumeona juzi, last week, tumepata pesa karibu bilioni 110 kwa sababu ya vile nimepanga mambo ya uchumi. Wiki hii kwa mapenzi ya Mungu, kuanzia kesho mtaona tena vile tutapata pesa ingine kutoka marafiki na waegezaji ambao sasa wameamini ya kwamba Kenya iko katika barabara ya kuokoka. Kenya haiko katika barabara ya kupotea. Na hiyo ni ya muhimu kwa sababu we must stabilize the economy of Kenya. We cannot afford to be reckless. We cannot afford to be populist. We must be clear on what options and what decisions we must make. Ndio tuweze kuhakikisha kwamba nchi yetu inasimama kwa msingi thabiti. Na ndio mimi nasema nafurahi, wakulima wengi katika taifa letu la Kenya ni wazalendo ajabu. Wakati mbolea ilikuwa 7,000 walikuwa wana matatizo mengi. Ndio jukumu yangu ya kwanza, kwa sababu kupunguza gharama ya chakula ni kazi ya muhimu na ndio njia ya kupunguza gharama ya maisha ya kwanza. Ndio nikaweka pesa ya serikali katika kupunguza gharama ya mbolea. Nikateremsha ikakuja 3500. Saa hii nimeteremsha imekuja 2500. Na mimi nataka niwahakikishie ya kwamba tutakuwa na mbolea ya kutosha msimu huu, msimu unaofuata. Na wakulima nao kwa sababu ya uzalendo wamezalisha chakula kingi. Mwaka uliopita ile mahindi yote tulipata ilikuwa magunia milioni 44 last year. Mwaka huu ni magunia milioni 61. Kumaanisha tumeongeza karibu magunia milioni 18 zaidi mwaka huu. Mimi ninaamini mwaka ujao we will do even better, kwa sababu sasa tumejipanga vizuri. Mnanielewa? Vile vile tukasema ili kupunguza gharama ya maisha, wananchi wengi wanakopa pesa wanalipa 300%. Na niliwaambia wakati wa uchaguzi, niliwaambia hawa watu mnalipa 300%, tutaweka hazina maalum ya Hustler Fund. Leo katika Kenya, the largest fund ambayo imetoa pesa kwa wananchi, Hustler Fund imekopesha shilingi bilioni 40 kwa wananchi wa Kenya. Hapa Bomet mmekopa milioni 730. Hawa watu wameketi hapa, hawa mami chi eng yu nematinye siling nebo Hustler Fund. Ni kweli ama si kweli? Yes. Na nyinyi ni waungwana kwa sababu hapa Bomet mumelipa hiyo pesa, 75% ya watu wa Bomet wanalipa Hustler Fund. Wiki ijayo sasa tutaongeza limit. Kama limit yako ni 1000, sasa tutakupangia 2000 ama 3000. Kama limit yako ni 500, itaongezeka. Na ile riba, ile interest ulikuwa unalipa 300% pale kwa Fuliza, hapa kwa Hustler Fund unalipa 8%. From 300 to 8%. Nyinyi mnanielewa? Kwa sababu tunataka watu wengi waweze kufikia mahali ambapo wanaweza kukopa pesa. Sasa tumekubaliana from next year tunapanga sasa vikundi ya bodaboda, vikundi ya mama mboga, tuwapange katika vikundi zenu, tuwapatie sasa pesa ya Hustler Fund kati ya shilingi 200,000 na shilingi milioni 1 kwa kila kikundi.
Na mama mwenye atapanga yuko hapa, anaitwa Susan Mangeni, huyo ndio PS wa Mahasla. Jambo la tatu, tukasema matatizo kubwa inatokea kwa mambo ya matibabu. Watu wengi wanaenda hospitali, vile viongozi wamesema hapa, naenda hospitali gharama inakuwa 200,000, 500,000, milioni 3, unauza ng'ombe, unauza mali, unauza plot, unauza ardhi, watu wanaingia kwenye umaskini. Ni kweli ama si kweli? Na ndio niliwaambia dawa ni kuwa na universal health coverage. Na ndio sababu hiyo, ili kupunguza gharama ya maisha kwa kupunguza gharama ya matibabu, tukishirikiana na hawa counties, tumeanza hatua ya kwanza hapa Bomet. Muko na community health promoters 1900 nafikiri na 50 community health promoters. Tumetoa pesa milioni karibu 60 kuhakikisha kwamba kila community health promoter ako na kit, anaweza kupima pressure, anaweza kupima mambo yale mengine, magonjwa madogo madogo. Na vile vile tumepitisha sheria 4 ambayo sasa itahakikisha ya kwamba kila Mkenya ataenda hospitali na hataitishwa tena mambo ya pesa. Hata ile referral hospital ambaye kiongozi mmoja hapa amesema kuna watu mili imezuiwa hospitali, kuna plot ya watu imezuiwa hospitali, kuna shamba na title deed ya watu imekwama hospitali. Hiyo sasa tutakomesha kwa sababu kwanza, number 1, community health promoter yuko hapo. Number 2, kuanzia Januari tunapunguza NHIF ile mnalipa 500, wale wa chini wanakuja shilingi 300 vile niliwaambia. Na wale ambao hamuna uwezo ya kulipa hata hiyo 300, serikali ya Kenya itawalipia, kwa sababu tutapima hali ya kila mwananchi. Na kila mmoja wetu kama taifa tutaenda hospitali, kila mmoja wetu atatibiwa na utaenda nyumbani bila ya kuulizwa pesa yoyote, kwa sababu tunataka kuhakikisha ya kwamba Kenya ni nchi ya usawa. Jambo la nne, tumekubaliana ya kwamba njia ni kuhakikisha kwamba tunapanga ajira ya vijana wetu, kupunguza matatizo ya gharama ya maisha ni kupanga ajira ya vijana wetu. Na ndio sababu hapa kwenu, hapa Bomet, mumesikia gavana akisema tumeanza nyumba 1,000 ya kwanza pale Bomet town. Hapa Sotik tumeweka shilingi bilioni 2 ingine ya kujenga nyumba 1,000 hapa Sotik. Bomet County phase 1 tunajenga nyumba 5,000. Tunahitaji vijana 10,000 watakaofanya hiyo kazi. Vijana wa Bomet, mko tayari? Mko tayari? Ama nyinyi ni wale wa kuchagua jembe? Si tulisema kazi ni kazi? Tunahitaji architects wa kufanya hiyo kazi. Tunahitaji engineers, tunahitaji masons, tunahitaji carpenters, tunahitaji plumbers, tunahitaji mpaka hata watu ya mkono. Sasa wewe mtu ya Bomet, kwa hiyo kazi yote mimi nimesema, kutoka architect mpaka kazi ya mkono, unaweza kushindwa kujipanga kwa kazi moja hapo chini? Mtajipanga? Jambo la pili katika kupanga ajira ya vijana, na ndio mimi nashangaa ati kuna mtu anasema tusiendelee na housing. Vijana zaidi ya 150,000 ambao wako kazini leo Kenya, ati tuwatoe kazini ati kwa sababu kuna mtu anataka kufanya siasa. Hiyo ni siasa aina gani? Jambo la pili, tumekubaliana na hawa wabunge Wabunge wako hapa. Tumebadilisha sheria ya National Government Constituency Development Fund kwa sababu mi nasikia tu watu wanaongea hapa, iko fulani mdosi fulani anatakana apatiwe kazi, iko Christopher na nitatafutia yeye kazi, iko Sami Koech tutapatia yeye kazi, iko wao wengine tutapatia kazi. Sasa nyinyi mnasema hawa watu wako mbele na wale wako nyuma, siku yao itafika siku gani?